Mungu wangu, nilimaka kutokana na nilichokiona. Ujumbe ule ulikuwa umetumwa kwa namba ile ile ambayo ilikuwa ikimpigia mke wangu muda mfupi uliopita. Ujumbe ule ulikuwa umeambatana na meseji ya muamala wa fedha uliotumwa katika akaunti ya benki ya mke wangu. Mbona upokee simu mrembo? Nimekuingizia milioni 3 kwenye akaunti yako ya benki. Nimekutumia na ujumbe wa muamala nilioufanya. Ukipata ujumbe huu, tafadhali naomba unitafute. Meseji hiyo ilisomeka hivyo. Ni nani huyu? Nilinong'ona. Nikafikiria mtu ambaye anaweza kumpa mke wangu kiasi kile cha fedha. Bado sikuona ndugu yoyote mwenye uwezo huo. Huyu mtu sasa atakuwa ni nani? Kwa nini amtumie mke wangu fedha zote hizi? Na mke wangu naye pesa hii yote ni ya nini? Maswali yalikuwa ni mengi kichwani mwangu kuliko majibu. Mwisho nikaona njia nzuri ya kupata majibu ni kuinakili namba ile katika simu yangu, kisha nimpigie mfadhili yule na nimuulize yeye ni nani na alikuwa na biashara gani na mke wangu. Niliinakili haraka haraka kisha nikaipiga. Lakini kabla simu haijaanza kuita nikaikata tena. Wazo jipya likanijia. Nikaona njia ile sio njia nzuri sana ambayo ingeweza kunipa majibu ya ukweli wa jambo lile. Kama kulikuwa kuna biashara isiyokuwa ya kawaida kati ya mke wangu na mtu aliyemtumia fedha, kwa kutumia njia niliyotaka kuitumia kamwe nisingeweza kupata ukweli, niliwaza kimoyomoyo. Na wakati mambo yote yananijia kichwani, wivu wa mapenzi ukaanza kujitengeneza moyoni. Fikra mbaya zikaanza kunitesa. Hisia za kwamba mke wangu kahongwa kiasi kile cha fedha na mwanaume mwingine mwenye uwezo mkubwa zaidi yangu zikanivuruga. Waswahili wanasema subira yavuta heri. Nilichokifanya ni kusevu namba ya mtu yule, halafu nikafuta simu zote zilizoingia kwenye simu ya mke wangu, ikiwa ni pamoja na ujumbe unaomtaarifu kuwa amekwisha muingizia milioni 3 kwenye akaunti yake. Nilifanya vile kwa makusudi ili mke wangu asibaini chochote kama kuna mambo yasiyo ya kawaida ambayo nimeanza kuyashtukia. Jambo la mwisho nililolifanya katika simu ile, nilifungua faili lililoandikwa Play Store, kisha nikapakua programu iitwayo Voice Recorder. Nikaiseti simu ile kuwa iwe inajirekodi yenyewe simu yoyote itakayokuwa inaingia na kutoka. Baada ya hapo nilitulia tuli. Moyoni niliweka nadhiri ya kulifuatilia jambo lile kimya kimya. Muda mfupi baadaye mke wangu na nduguye walimaliza kupika. Aliniandalia chakula, tukala wote pamoja. Wakati wote nilimuonesha tabasamu. Sikumuonesha kama kuna kitu kisicho cha kawaida nimeanza kukibaini dhidi yake. Baada ya mlo wa usiku tulielekea chumbani mwetu kulala, huku mdogo wake Aisha naye akielekea chumbani mwake. Tukiwa chumbani kama kawaida tulipeana mapenzi motomoto, na kama nilivyokwisha eleza awali, katika kipindi cha miezi 6 tangu niufungue usichana wake, mke wangu alikuwa mjuzi mno kitandani. Tulipeana mapenzi mazito hadi miili yetu iliporidhika. Asante sana mume wangu. Kwa lipi mke wangu? Kwa penzi tamu, unajua sana kunikuna. Mke wangu aliniambia baada ya kumaliza mmenyano. Kweli? Sikudanganyi mume wangu. Lakini hata wewe siku hizi umekuwa fundi sana kitandani. Mwongo. Kweli mke wangu, sijui nani amekufundisha. Nimefundishwa na wewe mwenyewe hapo, au umesahau? Umesahau ningali mwanamwali ulichonieleza. Nilikueleza vingi, kipi ulichokusudia? Kuhusu aibu, kuwa na haya. Ala, kumbe somo hilo. Ndiyo, siku hizi nalifahamu kwa kiwango kikubwa. Ndio maana unaona nimekuwa fundi sana kitandani, alisema. Tulizungumza na kufanyiana utani wa hapa na pale, kisha usingizi mzito ukatuchukua. Ilikuwa ni asubuhi ya siku ya pili, wingu la mvua lilikuwa limetanda. Ngurumo za radi zilidhihirisha uwepo wa mvua kubwa ambayo ingeweza kunyesha asubuhi hiyo. Magari yalikuwa mengi barabarani na watu walikuwa kihaha huku na kule kuhakikisha wanakuwa sehemu salama ili kujiepusha na kadhia ya matone ya mvua. Ngurumo za radi zilizokwenda sambamba na miale mikali ilifanya asubuhi hiyo kuwa nzito kwa wakazi wa jijini Dar es Salaam. Mvua kubwa iliyoambatana na upepo ilianza kunyesha. Upepo ulikuwa ukizoa takataka zilizotapakaa hovyo barabarani na kuzisukuma hovyo. Mimi nilikuwa katika gari langu, nilikuwa nimenasa kwenye foleni katika barabara ya Karume, ambapo askari wa barabarani alikuwa akiita magari ya upande mmoja, huku akiacha yale magari ya upande wetu yakizidi kujirundikana kama uyoga. Nikiwa ndani ya gari, mawazo yalikuwa ni juu ya mtu aliyemtumia mke wangu milioni 3 kwenye akaunti yake. Bado swali kubwa lilikuwa ni mtu yule ni nani na alikuwa na ajenda gani na mke wangu. Kwa kweli jambo lile lilinikoroga mno. Au alikosea namba? Niliwaza, lakini niliyapuuza mawazo hayo. Hawezi kukosea namba ya simu hadi namba ya akaunti ya benki, nilijiambia kwa sauti ndogo. Katika kufikiria nikawa nimepata wazo moja la kumjua mtu yule, kuangalia jina lake kupitia namba aliyosajilia laini yake ya simu.
Nilinyakua simu yangu iliyokuwa kando kisha nikafungua namba yake. Bahati nzuri namba zile zilikuwa za mtandao mmoja na ule niliokuwa nikiutumia mimi. Nikaanza mchakato wa kufanya kama vile namtumia pesa ili nilione jina lake. Nilipofika sehemu ya kuweka pesa, nikaweka kabla ya kuweka namba ya siri, ndipo nilipoliona jina lake. Moyo wangu ulilipuka baada ya kuona jina la mtumiaji wa namba ile. Mungu wangu, ni huyu! Nilipayuka. Taharuki kubwa ikanivaa. Sikuamini kabisa kuona jina la mtu ambaye sikumtegemea. Wakati huo huo zilisikika honi za magari zikitokea nyuma yangu. Nilishtuka. Askari wa usalama barabarani alikuwa ameita magari ya upande wetu. Niliweka simu kando na kuliondoa gari kwa kasi. Hii ni sehemu ya 5 ya simulizi yetu nzuri iitwayo Damu ya Mwanamwali. Usikose kufuatilia sehemu ya 6 kujua ni kitu gani kilitokea. Kumbuka simulizi hii imeandikwa na kutungwa na mwandishi wa riwaya Tanzania Ali Katalambula ambaye anapatikana kwa namba 0687750295. Chao.